Wa Live Africa Media, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2019, nikukaribishe tu asubuhi hii ya leo kwenye magazeti ya mezani hapa Live Africa Media. Mimi naitwa Samuel, niko na mwenzangu hapa Ulaka, lakini pia tunaendeleza masuala mazima ya kukujuza wewe mtazamaji wa Live Africa Media asubuhi hii ya leo. Cha kufanya tu endelea kusubscribe, kuwa karibu na sisi muda wote, comment, share kwa washikaji na watu wengine mbalimbali. Karibu sana katika magazeti ya leo asubuhi. Magazeti ya leo asubuhi nipo na gazeti Mwananchi, lakini pia nina gazeti Majira, nikiwa na gazeti pia Nipashe Uswazi pamoja na gazeti la michezo Mwana Sports. Nikukaribishe tu mtazamaji wa Live Africa Media katika magazeti ya leo asubuhi, na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti Mwananchi asubuhi ya leo, kwanza kichwa cha habari hapa juu moja kwa moja kinazungumzia masuala ya bunge kidogo. Wanaandika kwamba maswali kwa Spika Ndugai kuhusu ubunge wa Lissu. Habari kuu unaipata ukurasa wa 3, 21 na 24. Hapa kuna habari picha inasema kwamba shule ya elemewa watoto 342 wasoma kwenye madarasa wanasoma kwenye darasa moja, ukurasa wa 4. Kama unavyoona mtazamaji hapa watoto wao wamejaa kweli kweli katika darasa moja. Bana, shughuli nzito. Lakini habari kuu kwenye gazeti la Mwananchi, Keisha ang'olewa ujumbe kamati kuu ya CCM baada ya siku 396. Mwanadada huyu msanii Keisha ameng'olewa kwenye ujumbe wa kamati ya kuu ya chama cha CCM. Lakini bosi wa ATCL asema hatukwenda Afrika Kusini kula keki bali kuzindua ruti mpya. Namna hiyo katika habari kuu kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini nikurudisha hapa nyuma kidogo, shule yaelemewa watoto 342 wasoma kwenye darasa moja, lakini wanaandika hapa kusema kwamba idadi ya wanafunzi wa darasa la 5 ambalo ndilo lenye wanafunzi wachache shuleni hapo ni 123. Idadi ya wanafunzi wa darasa moja lenye idadi ya watoto wadogo ni 123. Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 1692 na darasa lenye wanafunzi wachache ni darasa la 5 ambalo lina wanafunzi 123 na darasa la kwanza ndilo lina wanafunzi wengi zaidi. Mwalimu mkuu Noel Chiselamela huyo, unaweza ukapata nakala yako Mwananchi kupata habari kamili kuhusiana na magazetini leo asubuhi ya leo. Lakini mke wa Ongag amlilia Rais Magufuli aingilie kati kutekwa mumewe, kurasa namba 2. Lakini kesi ya majaji watoa hatima ya Madeg bana, ukurasa namba 6 unajipatia habari zote za Mwananchi katika gazeti hili la Mwananchi. Tukifungua kidogo tu hapo nikujuze kujua masuala mazima ya habari kuu zilizokimbiza kwenye gazeti Mwananchi. Ni rais akishuka kwenye ndege ya shirika la ATCL mara baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Chato mkoani Geita kwa ajili ya mapumziko katika kijiji cha Kilimani wilaya ya Chato. Hapo jana unajipatia habari zote kwenye gazeti Mwananchi. Nadhani jipatie nakala yako asubuhi ya leo. Lakini mke wa Ongag amuomba JPM aingilie kati kutekwa kwa mumewe. Nadhani unafahamu sakata la Rafael, familia ikimwomba kuhusiana na masuala ya utekaji namna hiyo. Jipatie gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo, kujipatia nakala kamili. Pita hapo kwa wakala ya magazeti ujipatie habari ambazo zimekimbiza asubuhi. Na sasa tuhamie kwenye gazeti Majira, gazeti huru la kila siku hili. Habari picha ya kwanza kabisa, Pius Msekwa afunguka Lissu kuvuliwa ubunge. Ukurasa namba 4 unapata habari kamili kwenye gazeti huru la Majira asubuhi hii ya leo. Lakini hapa kuna habari picha, Rais John Magufuli akishuka kwenye ndege ya shirika la ndege la Tanzania Airbus yenye maandishi ya Dodoma hapa kazi tu, mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Chato mkoani Geita. Picha hiyo ikipigwa habari picha kwenye gazeti la Majira, Mheshimiwa Rais akishuka kwenye ndege hiyo Airbus. Magufuli atua Chato kwa Airbus, awasifu wananchi kwa kuchapa kazi. Habari picha unapata ukurasa namba 4, habari kamili ambayo inaelezea kuhusiana na swala zima la kuwasifu watendakazi wanaochapa kazi huko Chato. Lakini kwenye habari picha hapa juu, makamu wa rais kufungua maonesho ya Sabasaba leo. Tunaelekea wiki la Sabasaba. Makamu wa rais ndiyo atakayefungua maonyesho ya Sabasaba leo. Kujua wapi yatafunguliwa, pata gazeti Majira, gazeti huru na kujuza mengi kabisa. Lakini wasaidizi wa kisheria wamwokoa mtoto kutoka mazingira hatarishi, ukurasa namba 9 unajipatia hapa unajipatia habari kamili. Lakini Shaka Anika utendaji wa Magufuli kwa Wamachinga. Shaka huyo anika utendaji wa Magufuli kwa Wamachinga. Ukurasa namba 4 unajipatia habari kamili. Lakini daktari atoa ushahidi kesi ya Mbowe vigogo Chadema. Hii ipo juu kabisa hapa. Unajipatia ukurasa namba 7 habari hii kamili kabisa ukitaka kupitia Majira, gazeti huru. Wai mapema hapo kwa muuza gazeti ujipatie nakala hii ya Majira asubuhi ya leo. Mtazamaji Live Africa Media, tuendeleza gurudumu la magazeti na naenda moja kwa moja kwa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi hii ya leo. Habari kuu kabisa, mfanyabiashara adaiwa kutekwa, ni msaidizi wa Zitto, bosi wake aweka mambo bayana kuhusu sakata zima. Ukurasa namba 2 unajipatia sakata zima hili na unaambiwa kabisa msaidizi wa Zitto bosi wake aweka mambo bayana kuhusu sakata zima. Cha muhimu wai gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari picha juu kabisa hapa, shahidi ataja damu kesi ya kina Mbowe, ukurasa namba 3 unapata nakala nzima na kujua habari zote zinazoendelea. Lakini pia huku chini kabisa ya gazeti, Msekwa Zitto wafunguka kuvuliwa ubunge wa Lissu, namna hiyo. Wadaiwa sugu wa TBA sasa matatani, ukurasa namba 3 unajipatia nakala na habari hii kwenye Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia kwenye yaliyomo hapa, VETA yabuni kibao cha kufulia nguo kiurahisi kabisa. Unapata hii habari kurasa wa 3 kujua mambo gani ambayo wamebaini huko VETA. Lakini makali ya kunguni majumbani, shuleni, mambo yote yapo kwenye kurasa namba 4. Lakini pia ukurasa wa 26, wasomi wachapisha kazi majarida feki. Namna hiyo ukitaka kupata sasa habari hizi wasomi namna gani wanafanya bana kwenye mambo hayo ya feki, utapata habari zote kwenye Nipashe Mwanga wa Jamii. Ni Julai 2, 2019. Unajipatia nakala yako hii mapema kweli kweli, unawahi hapo kwa muuza magazeti anakujuza zaidi masuala ya magazeti mbalimbali na kupata Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini tukamia kwenye masuala ya udaku kweli kweli, hapa nipo na gazeti la Uwazi. Nipo na gazeti la Uwazi, gazeti lenye mambo mengi kweli kweli, ukweli na uwazi. Hapa kabisa habari picha mwanzo juu kabisa, Daktari Muhindi anadaiwa kumfanyia mbongo upasuaji kimagumashi. Namna hiyo, habari kamili ukurasa wa 3 na wa 4 unajipatia nakala hii ya ukweli na uwazi mapema kwelikweli kujua habari gani zilizokimbiza asubuhi hii ya leo. Lakini kimewaka, picha kubwa hii kabisa, kimewaka. Nini ambacho kimeendelea? Mahakama Kuu ya charuka yataka aletwe Bongo, ni nani asubuhi hii ya leo? Lakini kwenye swala kumewaka, Dr. Anapurana kimewaka, ndivyo unavyoweza kusema baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kucharuka kumtaka daktari wa Kihindi Annapurna Dama kufika mahakamani hapo kujibu nini alichofanya kuhusiana na kumfanyia mbongo upasuaji wa kimagumashi. Mama aliyefanyia upasuaji huyu hapa, unamtazama hapo kwenye gazeti la Ukweli na Uwazi mapema kabisa asubuhi hii ya leo. Lakini huku kwenye Ukweli na Uwazi ukizunguka nyuma ya gazeti lako unaona balaa taraka tatu. Balaa talaka tatu hizo wamewekwa nje siku 9. Mama na wanaye walazwa nje siku 9. Soma habari hii ya kusikitisha ukurasa namba 3. Ni nini ambacho kimeikumba familia hii? Lakini Njemba yamfika mazito stenti Arusha. Yamemkuta nini huyu Njemba? Wai mapema kwelikweli kwenye gazeti hili la Ukweli na Uwazi, nini ambacho kimewakuta. Lakini tukianza na moja kwa moja tuingie kwenye magazeti ya michezo na burudani, na moja kwa moja tuanze na hili gazeti la Ukweli na Uwazi, nini ambayo yamejiri kwenye michezo na burudani. Moja kwa moja tuanze na burudani. Wajue wasanii wa kuvaa viatu vya Kiba na Mondi ni nani na nani? Gazeti la Ukweli na Uwazi limekwambia yote. Jua kabisa nani anaweza kuvaa viatu vya Alikiba na Diamond. Asubuhi hii leo unayapata yote kupitia Ukweli na Uwazi. Nihamie sasa kwenye gazeti za michezo na burudani asubuhi hii leo nikiwa na Mwana Sports, kata kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja tuanzie katika habari picha asubuhi hii ya leo. Simba yatua kwa Mganda, Gadiel atibua, Yanga yashtuka. Nini kimeendelea hapo asubuhi hii ya leo? Gadiel yashtuka kwa nini? Bwana, mambo ya michezo na burudani yaliyoendelea huko jana. Mambo mengine yaliyoendelea, Stars iliponzwa hivi AFCON.
Ni nini ambacho kimewafanya yamewakuta haya Taifa Stars? Tunakumbuka jana mchezo ulimalizika Taifa Stars wakipigwa magoli 3-0 dhidi ya Algeria namna hiyo. Lakini beki wa Yanga amfuata Zlatan USA. Nani huyu? Tunamwona picha ninja hapa. Ameendaje huko USA? Ipatie Mwana Sports asubuhi hii ya leo. Lakini Mo Dewji aipa Simba milioni 6 kila siku ise. Oh, bana, mambo hayo unayapata yote kupitia gazeti la Mwana Sports. Lakini hapa chini AFCON 2019 leo Jumanne, Kameruni versus Benin saa 1 usiku. Lakini ratiba nzima ya michezo utaipata yote kupitia kwenye gazeti hili la Mwana Sports. Lakini Yanga yampa msala Mkenya. Msala gani umepata? Jipatie Mwana Sports. Kata kiu ya michezo na burudani asubuhi asubuhi. Lakini ukigeuza nyuma ya gazeti hili la Mwana Sports utaona kabisa habari picha kufa kufahana, Higuain arudi rasmi Juventus na Sarri wake namna hiyo bwana. Kocha aliyekuwa Chelsea huyo, unamwona Sarri amemkaribisha tena striker wake Higuain Gonzalo amerudi tena kwa vibibi vya Torino. Lakini boss wa Spurs alazimisha kumuuza Eriksen Madrid. Au ni mastaa ya juu kwa matetesi ya mastaa wa juu. Hili ni gazeti Mwana Sports asubuhi ya leo katika habari za michezo na burudani. Nikusii tu wewe mtazamaji wa Live Africa Media, endelea kutazama Live Africa Media kupata habari kweli kweli na zilizokimbiza kwenye magazeti asubuhi hii ya leo. Lakini pia tukija na gazeti Nipashe, michezo, mwanga wa jamii Nipashe, ukija huku nyuma kabisa utaona kabisa kwamba habari kuu moja kwa moja. Naam, tukija na gazeti Nipashe asubuhi hii ya leo kwenye masuala ya michezo na burudani, habari kuu kabisa, Samatta akataa kumfuata Origi, nyota huyo wa Liverpool sasa naye akunwa kuitumikia Harambee Stars, awapigia simu na kuwaeleza namna gani hiyo mzee mchezaji huyu Divock Origi. Lakini kwenye habari nyingine, Yanga yataja kikosi kazi, habari picha hiyo ikionyesha pia mchezo wa jana, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah akipiga hesabu ya kumtoka beki wa Uganda Godfrey Walusimbi kwenye mechi ya kundi A ya mchezo wa AFCON iliyopigwa juzi nchini Misri, wenyeji wakishinda 2-0. Namna hiyo, habari picha hiyo asubuhi hii leo unajipatia habari picha wamepigwaje goli 2 na nini ambacho kimeendelea katika habari za michezo. Lakini kwenye masaa juu, Asensio sasa chambo ya Mane kutua Real de Madrid, ukurasa namba 30 unapata habari zote za michezo na burudani kwenye gazeti Nipashe mwanga wa jamii namna hiyo. Lakini tuhamie kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Moja kwa moja tugeukie masuala ya michezo na moja kwa moja tuangalie Guinea kuifanyia surprise Ghana leo AFCON. Surprise gani hiyo? Tizama hapa kwenye gazeti la Majira huru asubuhi hii ya leo unajipatia nakala yako mapema kwelikweli kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Lakini pia nikiwa na Majira, gazeti huru la kila siku kwenye habari za michezo na burudani kabisa. Tumehamia kwenye Majira, gazeti Majira. Mo Extra waimwagia Simba milioni 250 kujenga uwanja wa soka Bunju. Habari kuu unapata mwisho kabisa wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia Guinea kuifanyia surprise Ghana leo AFCON, ukurasa namba 21 unapata habari kamili. Inaelezea kabisa Guinea kuipa surprise Ghana kwenye mchezo huu wa leo kuwania nafasi ya kuvuka katika makundi. Lakini kwenye gazeti hili hili Majira anasema afisa habari wa Yanga au kwa ukaimu katibu mkuu. Ni nani sasa huyo aliyekuwa ukaimu katika timu ya Dar es Salaam Young Africans? Habari kamili unaipata ukurasa namba 23 kupata habari zote. Lakini hapa habari picha ya michezo, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Clatous Magori katikati akizungumza na waandishi wa habari ambapo hawapo hapa pichani, juu ya udhamini mpya wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 250 walioingia na kampuni ya A1 kupitia kinywaji chake kipya cha Mo Extra. Kulia ni mkurugenzi wa masoko ya Metro Group Fatma Dewji. Kama unavyoona hapa kabisa habari picha hiyo, Magori akiwa anapokea kitita cha fedha. Habari kuu unaipata hapa hapa nyuma kabisa ya gazeti la Majira hapa kwenye michezo na burudani. Moja kwa moja tuhamie kwenye gazeti Mwananchi.
Moja kwa moja tuhamie kwenye gazeti Mwananchi asubuhi hii ya leo kwenye michezo na burudani. Nyuma kabisa ya gazeti la Mwananchi kurasa namba 32, habari picha kubwa, Samatta Mo Salah wakiwasha AFCON. Wamewashaje? Habari picha ni hii hapa inakueleza. Unamwona captain wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta huyo amekiwasha yeye na Mo Salah wamekiwashaje asubuhi hii ya leo. Unapata nakala yako ya Mwananchi kuangalia habari za michezo na burudani. Lakini Mo Salah ameifungia Misri mabao mawili likiwamo la free kick kali dhidi ya Uganda. Riyad Mahrez ametisha na timu yake ya taifa ya Algeria akiifungia na kuzisumbua sana safu za ulinzi za wapinzani wake. Na lakini Samatta naye ana sifa yake kubwa hapa, unaipata asubuhi hii ya leo kwenye gazeti Mwananchi asubuhi. Lakini Kotei Niyonzima Okwi wazua gumzo Simba, namna gani hii? Wai mapema kabisa gazeti Mwananchi asubuhi hii ya leo kupata gumzo ambalo limeendelea pale Simba. Gumzo gani hilo? Lakini nikudokeza kidogo, labda kama Simba ina mkakati wa kupunguza wachezaji wenye umri mkubwa, vinginevyo wanapaswa kusajili walio bora zaidi. Wai sasa na gazeti mapema kwelikweli kujua yaliyojiri mbalimbali kwenye michezo na hasa yaliyojiri katika habari nzima za magazetini asubuhi ya leo. Nikujuze tu mtazamaji wa Live Africa Media, endelea kuwa nasi muda wote, subscribe hapo akaunti yetu, lakini gonga kikengele kupata notification kila ambacho tunakiposti muda wowote. Mimi ni Sam, hakikisha kwamba unatembelea page yangu ya Instagram, andika Kijukuu Official, unanikamata vizuri kujua ambayo yanaendelea yote asubuhi na ambayo yanajiri yote hapa Live Africa Media. Shukrani sana kwa director Laka, lakini pia shukrani kwa uongozi mzima wa Live Africa Media kunisogezea magazeti asubuhi hii leo kuletea wewe mtazamaji wangu wa Live Africa Media. Nikutakie tu asubuhi njema, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Live Africa Media. Asubuhi njema, bye bye.